Umefika ule muda wa kuongeza siku za kuishi duniani. Naomba mtalishe mbavu za akiba, mbavu za ziada. Nimeulamba mwanamume kwa raha zangu, nimepasua sanduku. Kwa hiyo aliyokuwa nje asichelewe, aingie haraka sana ili tuweze kupata raha duniani. Okay, basi naomba macho yenu yote muangalie huku kwenye kiti, sawa? Macho yenu yote muangalie hapa, nakuja. Muangalie hapo, sawa?
So nibebe bag kwanza.
Wacha nikubebee bag. Kwanza vile unatembea, wa! Hey! Kumbe na niko na macho najua kuangalia.
Hebu harakisha.
Sasa mpenzi wangu. Eka hapa.
Na hii nyumba, acha kwanza niweke bag.
Na hii TV kwani channel gani? Oh, K24. So, unaona mke wangu, nilikwambia vizuri sana. Mimi tangu nikuoe. Last week ndio tulifanya harusi.
Eh.
Hebu kwanza simama. Kazi, kazi. Unajua unafanya nachanganyikiwa mpaka nashinda mimi ndio nilikuchagua ama ndio nilichagua.
Tulichaguana.
Oh. Okay, hiyo kitu tutafanya. Mimi si ulikuwa unasikia Joseph alikuwa ananipigia simu.
Eh.
Alikuwa ananitumia please call me. Joseph ameingia kazi. Sasa saa hizi niko na kazi.
Wow.
Nataka nikununulie nguo nzuri. Nguo yanatoshana we na viatu. Unataka viatu ya pesa kama ngapi?
Kama ya 20K.
20K.
Yes.
Immediately. Hizo nitakupa. In fact, naifanya 25. Wacha nikimbie kazini, alafu tutaongea. Sawa?
Sawa, bye.
Okay, sawa.
We, unaenda tena sitakuombea.
Oh, nilikuwa nimesahau, nilikuwa nimesahau.
Funga macho. Mungu Baba, saidia mzee wangu aki anaenda job, aki apate hizo pesa like hey, mi nataka tu anunulie hiyo nguo. Si unajua tu next week tuko na chama aki Mungu guy. Na unajua tu wamama venye wao wanang'ara na hizo viatu za 20K. Amen.
Sasa mke wangu, mipango zote zitaenda tu vile kwa tumepanga.
Bye. Sawa.
Sawa? Haya.
Bye. Hey, yani hii nyumba yani sijui, yani hata sijui nitapanga aje. Viti mbili. Guy. But anyway, haina shida. Sasa wacha kwanza nisikize mauhondo za wamama. Unajua WhatsApp. Hiyo group siwezi kosa. Mpaka niangalie. Mama Mary na Moshene. Haki wa mama wengine hata sijui wanaenda kanisa kufanya nini yake.
Yeah.
Hodi, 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 hodi.
Sasa huyo ni nani? Siwezi kaa kwa nyumba yangu na amani.
Shemeji hodi.
Ni nani?
Nimesema hodi, fungua. What is this, my friend?
Ah, karibu karibu shemeji.
Kule kwaju, kule kwaju, kule kwaju, kule kwaju. Mbona mlango mlango?
Chineke.
Huku mtoto mmoja white mzuri mzuri na huku mtoto mmoja black mzuri mzuri.
Hey.
Anawapa raha duniani tu, kunyweni bia, kunyweni bia kwa raha zao. Wewe umekaa kama tindiko. What is this?
Kwanza nyamazia hapo. Unajua ameniachia pesa ngapi?
Eh.
50 bob.
Acha bwana wewe.
Sasa hiyo 50 bob naanzia wapi Kingwendu? Naanzia wapi?
Si ndio ninashangaa mwenzako anakula raha duniani, wewe unachua 50 bob.
Wacha arudi kwa hii nyumba, nakwambia ananipea talaka yangu.
Sawa kabisa, it's very nice. Dai talaka ule hakufai.
Hey, hey.
Umesikia shemeji? Dai talaka, akikupa talaka mimi nakuoa, sawa eh? Ndio maana yake. Huwezi kuishi na mwanamume suruali ndani ya nyumba.
Sawa. Wewe usikupe stress.
Okay.
Wacha arudi kwa hii nyumba.
Eh.
Atajua.
Ila sasa naomba siri yako, usije ukamwambia ukaniambia Kingwendu, nishakwambia confidential hicho, sawa eh?
Siwezi sema ni wewe umeniambia, si unanijua.
Na ukisema siku nyingine sikupi la duniani.
Siwezi kusema.
Okay, basi mimi naenda, sawa?
Sawa.
Siri yako mama eh?
Aya, tuonane.
Dai talaka.
Sawa, funga eh.
Huwezi kuishi na shetani ndani ya nyumba mwewe.
Sawa, funga hiyo mlango kutoka nje.
Okay.
Yaani
Dai talaka, dai talaka, dai talaka.
Mungu yu mwema.
Hapo hapo eh.
Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema wangu. Gong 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 gong. Gong gong gong. Guy, hata mlango hajafunga.
Kumbe unaenda 411. Na bwana.
Mimi naenda 411. Mimi mtumishi wa Mungu naenda 411.
Sasa hiyo ndo habari. Nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu wewe.
Sikia mke wangu, haijafika hapo. Nani amekwambia mimi?
Nataka talaka yangu.
Nisikize vizuri. Mimi sijaenda 411. Nani amekwambia mimi 411? Nani amekwambia mimi 411? Kwani kuna mtu mimi nikitoka anakuja anakupatia fitina kwa hii nyumba? Wewe unanijua vizuri sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Unaanza kuniambia neno.
Sikiza na usikize vizuri mzee wa kofia. Kenye nataka ni talaka yangu.
Okay, sikia mke wangu. Haijafika hapo. Mimi nimeenda kanisani vizuri. Unajua leo pastor alikuwa na crusade. Na mimi ni mzee wa kanisa. Sasa
Nimejirudia na nimejirudia mara mingi. Nataka talaka yangu hivyo na ni hivyo.
anyway, wacha niende. Huyu mwenye anakuletea fitina ya siku nitampata. Atajua mimi ni mwanaume.
Toka! Ish.
Atajua mimi ni mwanaume. Wacha niende.
Nonsense. Utajua ujui.
Nalia, kenzio nalia. Nalia na masharabalo. Sharabalo na tabia mbaya. Hodi. Shemeji hodi.
Karibu.
Najua mlango uko wazi.
Kama kawaida.
Ila kwa kweli.
Hey.
Habari ya sasa hivi. Okay, sasa. Hebu kaa kwanza kwa hapa. Nikuhoji vizuri. Umeshadai talaka?
Obvious.
Umeshadai?
Hiyo ndio tunangojea kuja nipatie nitoke.
Is very nice mama. Hapo ndio sawa. Tena sasa ile ya juzi ile ya jana nafuu.
Ehe.
Vitendo alivyovifanya leo mumeo, mama yangu, yaani vimezidi mara mbili ya vile leo.
Eh. Yaani kuna zingine.
Ila nishakwambia confidential, hiyo ni siri yako, usije ukanidhalilisha ukaniambia Kingwendu, ukaniambia Kingwendu.
Ah, siwezi.
We mama we, mama mama.
Siwezi. Ah.
Sasa leo nikupe mchapo, nikupe ubuyu wa unga umung'unye ukupalie.
Sawa.
Mbaya zaidi nimemkuta leo na wanawake wanne.
Yaani achoki na wawili hadi ameongeza wa.
Tena vibonge ya mijimama ukikumbatia mikono haikutani kama mbuyu.
Sasa mimi sitaki kujua akiwa na 10, akiwa na 4, akiwa na 6. Bora nimemwambia nipe talaka yangu. Na hiyo ndo nangojea. Na nikuulize.
Safi, niambie, niulize.
Mzee wangu akiweza kuwa hapa around.
Nani?
Mzee.
Mzee wako, baba yako?
Mzee, yani mume wangu.
Aha.
Unaweza ongea tu hivi venye unaongea?
Akija hapa namwambia, nampa na hivi kabisa kwamba wewe hufai ndani ya nyumba hii. Utampa magonjwa mtoto wa watu.
Yes.
Nampa live mbele ya waumini, nampa live mbele ya watu wa Mungu. Hey, kwa sababu huwezi kuishi na shetani ndani ya nyumba.
Sasa huwezi ogopa.
Yeye anakula na duniani kule kwa raha zake, anawapa watoto wa bia, anakunywa kwa bia, anamwaga mipesa tu ovyo ovyo. Wewe anakuacha unakonda konda. Ulikuwa mnene shemeji wewe. Lakini cheki unavyoishi sasa hivi. Eh? Hakuthamini. Mimi namwambia live mbele za watu. Hata akija hapa.
Sawa. Sasa kitu ya kwanza, akikuja tu hapa namuitisha talaka yangu.
Ndio. Ndio.
Ya pili, sitamwambia ni wewe umeniambia.
Yes, yes. Hebu nikupatie kidogo. Nichumu kwa huku. Ila kwa kweli. Hapo ndio la duniani. Sasa shemeji, mimi sina la kusema zaidi, lakini samahani tena kwanza leo usiniite shemeji. Wewe ukidai talaka mimi nakuoa. Sema mpenzi.
Penzi.
Sema I love you my dear.
I love you, my dear.
I love you to you. Haya, mimi naenda sawa.
Bye.
Lakini siri yako usije ukamwambia samahani. Yule ni rafiki yangu nimesoma naye mpaka blackboard inaanguka sawa.
Ah, siwezi.
Okay, bye.
Bye.
Asante. Ha. Mama yangu. Baba, shikamoo marahaba, samahani. Samahani baba. Baba, nilikuwa namkosea kuhusu maisha sawa eh? Baadaye.
Njoo.
Aya. Mama yangu.
Nisikiza vizuri. Hiyo story ulikuwa unamuelezea ilikuwa inanipendeza vizuri sana. Unaweza endelea nikiwa hapa.
Kwani nimwambia tu mbele za watu, mbele ya Mungu.
Atumemwambia nimechukua mtoto.
Niache sasa.
Kwanza mume wangu huyu ndo amekuwa akiniletea moshene.
Mama yangu. Mama yangu.
Ati wewe ni malaya, sijui wewe unabaia sijui wasichana pombe.
Mzee wa kanisa.
Wewe.
Huyu ndo anagonganisha
Nimekwambia confidential issue.
Nyamaza hapa kwangu.
Oh.
Nakuuliza hivi. Wewe umeambia nini mke wangu?
Niache sasa, niache sasa.
Haya, ndio wewe mwelewe.
So niache sasa.
Ongea na usitoe macho hapa.
We umeona? Jamani, kama nilivyosema, nimemwambia shemeji ampende mume wake kama kawaida. Wapendane, maisha magumu, mvumilie. Si unaona wananicheka huko bila sababu, lakini ila we mayo, mama weye.
Utaacha mdomo Kingwendu. Tabia ya wanawake wanaume ni hii. Vaa dera. Nataka uvae dera upendeze kama mwanamke. Uko na wanja tu. Haya, funga kitambaa kichwa.
Yaani kama vile mjamzito.
Funga vizuri kama mtu mwenye ako na mimba. Hii hata si tumbo, hii ni mimba.
Maza kwenda kliniki. Baba nisamehe baba.
Shetani mkubwa kama wewe kukusamehe, ni Mungu atakusamehe. Mnavunja maboma za watu nyinyi. Haya. Mfunge kibwebwe, mfunge kibwebwe.
Jamani, si mniombee basi nisamehewe na nyie mnacheka cheka tu.
Mfunge kibwebwe. Nyinyi mnaenda kupenda mabibi za watu wameolewa, mnaenda hapo mnawapenda. Haya, mweke wanja huyu, mweke pia wanja.
Jamani, tusameheane jamani.
Hii ndio njia ya kusamea mbea kama wewe. Mpake vizuri kabisa. Hapo unaonekana maridadi kama mganga. Wewe nije nikubebe kutoka Tanzania nikulete hapa. Cut. Kingwendu.
Baba.
Hapa usipofuata masharti nitakutoa kichwa.
Baba. Sasa nifanye hivi, nimecheza tatu na fursa yako.
Panganga kujilambalamba kwa wake wa watu mtaacha.
Sawa baba.
Fanya hivyo, acha nikupatie example ya mwisho na uone vile ananengua viuno.
Sawa baba. Sawa baba.
Haya, DJ. Kingwendu, chunga macho yako, chunga macho, chunga macho Kingwendu. Kata. Umeona hiyo?
Baba, nimeona kweli anaweza.
Umeona? Haya, ingia hapa. Songa hapa katikati.
Sawa baba.
Nataka unengue viuno mpaka za kwenda chini zote.
Sawa baba, basi kaeni pembeni na mzee kule aone. Unamziba ziba huko mzee kule hajaona.
Songa hapa.
Huenda akanisamee naye baba akaniombea msamaha. Twende DJ. Nisamee tu.
Ati nikusamee, mimi nikusamee wewe. Mke wangu, huyu tumfanyeje?
Msamehe tu kwa sababu ni kama hapo anajua kitu anafanya.
Mbona maiki zangu ziko slow? Hebu aje tena eti bibi.
Cut, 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 cut. Nimsamehe ama nisimsamehe huyu? Nimsamehe ama nisimsamehe? Mimi siwezi msamehe. Siwezi kukusamehe. Ile kitu tutafanya mimi na mke wangu.
Baba we.
Wewe tunakuitia pasta akuombee hii pepo ikutoke.
Na mimi nimekoma, sirudii tena haki ya Mungu, sirudii tena mie.
Wapi mtumishi wa Mungu? Ndumbelo.
Jamani.
Leo muombee huyu pepo imtoke.
Mtumishi wa Mungu Ndumbaro, njoo niombe.
Ndumbalo aje akuombee. Ndio wanaume kama wewe mpungue katika kijiji chetu.
Ila kwa jamani mimi mnisamee bure tu, sirudii tena kuleta umbea.
Hata hii dera nimekuachia kila kitu.
Sirudii tena. Uniachie mimi deni.
Wewe si umekuwa mwanamke wewe?
Jamani, nimekosea tu. Ulimi hauna mfupa. Pasta huyo.
Pastor, karibu sana hapa. Huyu ni kama kakaangu. Nilienda nikamleta kutoka Tanzania.
Nilitoroka Tanzania kwa sababu ya tabia zake. Nimekuja huku Kenya, nimesettle, juzi ndio nimeoa.
Sana.
Na tabia za umbea.
Hazipendezi.
Wewe na huyu mtu unapata imekuwaje?
Huyu mwenyewe huko masikio yake ana matege. Mimi nilikuwa namwambia shemeji, shemeji.
Taratibu. Tunapokuwa wawili watatu, Mungu yuko mahali hapa. Sasa ugomvi utakiwe, eh?
Ndo maana na nilimwambia shemeji, kutokana na maisha haya, basi jaribu kumpenda mumeo bwana kikofia. Msilumbane lumbane maisha ya mkaleta ugomvi ndani ya nyumba. Nilikuwa nawaweka sawa. Huyu naye kaja, oh, sijui namtaka mke wangu huyu.
Sasa mimi naomba niongee kitu kimoja.
Mwehu. Ndio.
Mungu siku zote anaachia msamaha.
Sawa mwinjilisti.
Kwamba ukitenda kosa ila ukigeuka, uzinzi katika nyumba ya mdogo wangu, nimeingiza umbea katika nyumba ya mdogo wangu, na kuomba kuanzia sasa unisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nimeingiza uzinzi katika nyumba ya mdogo wangu. Nimeingiza umbea katika nyumba ya mdogo wangu. Na kuomba kuanzia sasa unisamehe bure tu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Tulia.
Nikaonekana demu. Follow me.
Ai, na umbano
Follow me, shemeji, follow me.
Pastor, sasa hii ni gani?
Nakwambia.
Wewe.
Si shemeji yangu na wewe.